Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia wanakutana eneo la Nadapal Lokichogio mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini kuadhimisha mwaka mmoja tangu amani ipatikane na kudumishwa eneo hilo baina ya jamii hasimu ya Toposa ya Sudan Kusini na Turkana ya Kenya. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa kumekuwa na amani ya kudumu eneo hili. Eneo hili halikuwa linakalika wala kupitika, kwani mauaji ya kila mara yalikuwa yakitokea. Hii leo jamii ya Turkana ya Kenya na Toposa ya Sudani Kusini zimefika hapa kusherehekea amani ya kudumu maeneo haya.
Already one year, a year that we have achieved a lot.
Sisi tunafurahia amani sana, amani ambaye imetujumisha sisi Waturkana na Watoposa kutoka Sudan.
Hakuna tena vita, hata nikienda huko ndani niko na amani.
Tuko hapa na Watoposa wote tunatembea hata usiku hata mchana, hakuna kukasirika, hakuna nini, wote tumekuwa wandugu.
Nadapal kwa kipindi kirefu imekuwa ikishuhudia mgogoro wa mpaka kati ya Turkana ya Kenya na Toposa ya Sudan Kusini, hali ambayo imesababisha vifo vya wengi. Matthew Lokurale ni msimamizi wa miradi katika shirika la Saferworld linalohamasisha amani mpakani mwa mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia.
Since the inception of this project called the EU Borderland Projects, supported by the EU, this has seen a peaceful coexistence between the two warring communities of Toposa and Turkana. And today, it is 1 year celebration since Saferworld and partners together with the cross of Saferworld South Sudan, Roots of Generation, and ICPDO. We sat together and we said that this animosity between tribes must stop.
Viongozi kutoka Kenya na Sudan Kusini wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wameapa kuendelea kuhimiza amani ya kudumu, wakitaka wachochezi kukamatwa na kushtakiwa.
The government of Kenya and the county government of Turkana remain firmly committed to sustaining this peace. We will continue to invest in peace infrastructure.
Our best to make sure that this peace continue. Instead, for me, this is just the beginning of the second journey.
Promoting formal voter registration and ID access for Ateker communities to ensure citizenship and democratic inclusion.
This is the shortest route from Nairobi to Juba because we have embraced peace as the Ateker people in this region.
Hayo yakijiri, onyo kali limetolewa dhidi ya wale wanaomiliki silaha haramu mpakani mwa mataifa haya, viongozi wakisema hawatakubali tena watu kumiliki silaha.
We want to silence the gun because that gun, which is creating a lot of animosity here, was not meant for human beings, and it is not even prepared or manufactured in our countries.
We have brought these communities here to learn. We have also brought communities from other regions like Kibish, where we have similar conflict. We have also brought communities from Todonyang, where recently we had a massacre of 40 Turkana.
Kutoka eneo la Nadapal mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.